بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل يقول يوم القيامة: يا ابن آدم، مرضت فلم تعدني. حديث أبي هريرة رضي الله عنه، Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hakika Allahu azza wa jalla siku ya kiyama atasema, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, maridtu falam ta'udni, nilikuwa mgonjwa ukuja kunitembelea. Na hapa ndiyo ile faida niliyoitaja jana, ikiwa mlirakiz katika darsa ya aqida, tulitaja kuwa msingi katika misingi ya ahli sunna katika i'tiqadi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kuchukua dhahiri ya nas. Sasa hapa ahlul bid'ah waweza kuambia, wasemaje sasa watoa sifa ya maradhi kwa Allah hapa? Sema la, tulitaja faida kuwa ikiwa kuna dalili ya kuondoa ile dhahir, basi hiyo dalili itafuatwa. Iko wapi hiyo dalili? Isikilize hapa. Qala ya rabbi, yule mja atakapoambiwa hivyo atasema, ewe Mola wangu, kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, nitaweza vipi mimi kuja kukutembelea wewe eti kuwa ni mgonjwa na wewe ndiye Mola mlezi wa ulimwengu wote? Qala, hapa ndio akafasiri maana ya yale maneno. Qala ama alimta anna abdi fulanan marida falam ta'udhu, je, hukujua kuwa mja wangu fulani alikuwa mgonjwa hukwenda kumtembelea? Ndio maana nini maridtu falam ta'udni, kuna mja wangu fulani alikuwa mgonjwa ulijua na hukwenda kumtembelea. Ama alimta annaka law udtahu lawajadtani indahu, hujui kuwa lau kama ungelikwenda ukamtembelea ungenipata mimi kwake. Na hii maia ni maia khasa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwa pamoja na yule anayekuwa mgonjwa, wala haimaanishi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati yake yuko pale, la, lakini maia khasa yuko pamoja na yeye kwa sababu mgonjwa mara nyingi huwa karibu zaidi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah yuko na yeye, amnusuru, amuhifadhi, ampa utulivu, maia khasa. Ya ibn Adam, na hiyo ndiyo tafsiri zilizobakia sasa. Allah subhanahu wa ta'ala atazifasiri mwenyewe. Istat'amtuka falam tut'imni, nilikutaka unilishe chakula ukunilisha wewe. Qala ya rabbi wa kayfa ut'imuka wa anta rabbul alamin, ile mja atasema, ya rabbi, nitakupa vipi chakula na wewe ndiyo Mola mlezi wa ulimwengu wote? Qala ama alimta annahu istat'amaka 'abdi fulanun falam tut'imhu, hujajua mja wangu fulani alikuwa na njaa akakuomba akakutaka chakula hukumpa chakula. Ama alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi, kwani hujui wewe lau kama ungelimlisha yule ajiri yake na thawabu yake ungeipata kwangu. Ibn Adam, istasqaituka falam tasqini, ewe mwanadamu, Nimekuomba maji hukunipa. Qala ya rabbi kaifa asqika wa anta rabbul alamin. Mja atamuuliza, ya Rabbi, vipi nitakupa maji wakati wewe ndio Mola mlezi wa ulimwengu wote? Qala istasqaka abdi fulanun falam tasqihi, alikutaka umpe maji mja wangu fulani, hukumpa wakati ulikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Ama innaka law saqaitahu wajadta dhalika indi, lau kama ungelimpa maji ajiri yake leo ungeipata kwangu hapa. والحديث رواه الإمام مسلم. قال ابن القيم رحمه الله: فقال في عيادة المريض لوجدتني عنده، وقال في الإطعام والإسقاء لوجدت ذلك عندي، ففرق بينهما. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja kuhusu ziara ya mgonjwa akasema lawajadtani indahu, ungenipata mimi kwake. Lakini alipozungumzia chakula na maji akasema lawajadta dhalika indi, akatofautisha bimaana ungepata ajiri ya kile ulichokifanya kwangu mimi. Fa innal maridha maksurul qalbi walau kana man kana, kwa sababu mgonjwa mara nyingi huwa amevunjika moyo, dhaifu, ni mnyenyekevu awe atakavyokuwa. Waweza kuona mtu ajipiga kifua, ajifanya jabari, akapigwa na kihoma ukashangaa, ukamwona amenyenyekea kwa ile homa iliyompata. Itokea kamwona amekuwa mpole. Fala budda an yaksirahu almarad, lazima yale maradhi yatamvunja vunja yule mtu. فإذا كان مؤمنا قد انكسر قلبه بالمرض كان الله عنده. Kwa akiwa ni mu'min moyo wake umevunjika vunjika, umenyenyekea kwa yale maradhi, basi Allah huwa pamoja na yeye subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ حفظه الله: وهذا يدل على قرب المريض من الله عز وجل. Na hii ni dalili ya kuwa mgonjwa yuko karibu zaidi na Allah azza wa jalla. Wa anna du'aahu li nafsihi wa li ghayrihi mustajabun, na kuwa yule mgonjwa yule kujiombea nafsi yake na kuwaombea ndugu zake dua yake yakubaliwa. وقد أضاف الله المريض إليه تشريفا له وتقريبا، na Allah subhanahu wa ta'ala amemwegemeza huyu mgonjwa kwa nafsi yake ili kumtukuza na kumkaribisha zaidi na yeye. ويدل على استحباب عيادة المريض وأن الله سبحانه وتعالى عند المريض وعند من عاده لقوله لوجدتني عنده. Na hapa pia kuna dalili ya kupendekezwa kumzuru mgonjwa na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na yule mgonjwa na yuko pamoja na anayemzuru yule mgonjwa pale aliposema la wajadtani indahu. Na hii ni maia kama tulivyoitaja khasa. ويستحب عند عيادة المريض الدنو منه والجلوس عند رأسه. Katika mambo yanayopendekezwa unapokwenda kumtembelea mgonjwa uwe karibu na yeye, na hii ni ikiwa yawezekana. Kuna maradhi mengine huwa waambiwa ukae mbali na yeye, sababu pengine kwa mfano manaa ya mwili wake, yani kule kuweza kujizuia na maradhi mengine ni dhaifu sana. Kwa kuona baadhi ya maradhi waambiwa ukae kando, usije ukamzidishia maradhi juu ya yale maradhi alikuwa, ukawa ni sababu ya kuja maradhi mengine, kama kwa mfano maradhi ya saratani, afana Allah wa iyyakum, katika mwili wa mwanadamu huwa dhaifu. Kwa mara nyingi ukienda kumtembelea wawekwa mbali.
Isije ukawa uko utokako pengine una mafua tu ukawa ni sababu, sio wewe unaileta yale maradhi. Anayejalia maradhi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna asbabu. Kwa usije ukawa ni sababu ya kumzidisha maradhi juu ya yale maradhi aliyokuwa nayo. Ndio mara nyingi waambiwa. Lakini ikiwa si maradhi ya aina hiyo, basi uwe wapi? Uwe karibu na yule mgonjwa na uwe upande wa kichwa chake. Inda ra'sihi waljulusu inda ra'sihi. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا عاد المريض جلس عند رأسه. Mtume sallam alikuwa akimtembelea mgonjwa hukaa upande wa kichwa chake. Thumma qala sab'a mirarin, kisha usema mara saba maneno haya: as'alu Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfiyaka. As'alu Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfiyaka, mara saba. Fa in kana fi ajalihi ta'khirun ufiya min waj'ihi, ikiwa bado ana umri mgonjwa yule, basi kwa dua hii Allah subhanahu wa ta'ala humponya yule mgonjwa kwa hii dua. والحديث رواه الإمام البخاري في الأدب المفرد. Kwa ikiwa shajaliwa kuwa ni siku yake ya kufa atakufa, lakini ikiwa bado kuna umri, basi hii dua ni katika adhiya ambazo akisomewa au akiombewa yule mgonjwa biidhnillahi ta'ala hupona kutokamana na maradhi yale. وعن أنس رضي الله عنه قال: كان غلام يهودي يخدم النبي صلى الله عليه وسلم فمرض. Kulikuwa na kijana mmoja wa Kiyahudi alikuwa akimuhudumikia na kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo kijana akapatwa na maradhi. Faatahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yauduhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kumtembelea, pamoja na kuwa ni Myahudi, akaja kumtembelea kumjulia hali. Faqa'ada 'inda ra'sihi, akakaa upande wa kichwa chake. Faqala lahu, akamwambia aslim, silimu. Fanadhara ila abihi wa huwa indahu, yule kijana akamtizama babake, babake alikuwa pale karibu. Faqala lahu ati' Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, yule baba akamwambia mtii Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, msikilize anachokuambia. Fa aslama, yule kijana akasilimu. Fakharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqul alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Wal hadith rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka huku yuwasema alhamdulillah, sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuokoa huyu kijana kutokamana na moto. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam akarejesha fadhila zote kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu aliyemuongoa ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye humuongoza anayemtaka. Kwa akamhimidi Allah na kusema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, Allah ndiye aliyemuokoa kutokamana na moto. وفي الجلوس عند رأس المريض فوائد. Mtu aweza kuona tu tumeelekezwa na Mtume sallam kukaa katika upande wa kichwa cha yule mgonjwa, lakini ndani yake kuna hikma na kuna faida, kuna fawaid. Minha, miongoni mwa faida hizo, anna al-aida idha kana 'inda ra'si al-marid fahadha aysaru lilmarid 'inda muhadathatihi bikhilafi ma idha kana ba'idan anhu. Yule anayemzuru mgonjwa akiwa upande wa kichwa cha yule mgonjwa huwa ni wepesi zaidi kwa yule mgonjwa anapozungumza naye, kinyume na yule anayekaa mbali atapata uzito wa kunyanyua sauti. Kwa akiwa karibu pale Yawasahali kwake yeye kuzungumza, kwa sababu wakati mwingine maradhi humpata mtu mpaka kule kuzungumza, kunyanyua sauti pia hawezi. Kwa akiwa pale karibu humsaidishia yule mgonjwa katika kuzungumza naye. Hii faida ya kwanza. Wa minha anna hadha akthara muanasatan lilmarid, kufanya hivi basi ni kumliwaza zaidi yule mgonjwa, akuhisi uko karibu na yeye, wamliwaza zaidi yule mgonjwa ukiwa karibu na yeye, wamfurahisha na kumtuliza moyo wake yule mgonjwa. Wa minha, katika faida pia, anna fi dhalika tamakkunan min tatbiq sunnati wad'i al-yadi ala nasiyati al-marid, ni sunna kumwekea mkono mgonjwa sehemu ya mbele ya kichwa, nasia. Sasa huwa sahali zaidi ukiwa karibu na kichwa chake, wakati wataka kumwombea dua, wataka kumsomea ruqya. Hizi ni baadhi ya faida zinazopatikana kwa yule mtu anayekuwa karibu, anayekaa karibu na yule mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwa vitendo sunna hii, kwa unapoingia kwa mgonjwa ukae upande wa nini, wa kichwa chake. Wa min fawaidi hadha alhadith, na katika faida tunazopata katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumzuru yule kijana wa Kiyahudi, katika faida zinazopatikana katika hadithi hii, anna iyadata almushriki jaizatun idha qusida biha ta'lifu qalbihi wa da'watuhu ila alislam, kuwa kumtembelea mgonjwa mushrik, mgonjwa ambaye si Muislamu, yajuzu kumtembelea ikiwa malengo ni kumpendezea ule moyo wake Uislamu na kumlingania katika Uislamu. Watarafuqu bihi fi ziyarati hatta ya'nasa li ahli al-islam wa muamalatihim. Kadhalika kule kuwa mpole katika kumzuru yule mgonjwa mpaka awe atapumbazwa na kuliwazika yule mgonjwa na Waislamu na muamala wao mzuri, kuangalia pamoja na kuwa si Muislamu amekuja kumtembelea, kumjulia hali yake, huenda ikawa ni sababu ya yeye kulainika na kuingia katika Uislamu. Fayalinu qalbuhu fayuslim, huenda moyo wake ukalainika akasilimu. Wa huwa dakhilun fi umumi qawli Allah tabaraka wa taala, na hii yaingia katika kuenea kwa neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, la yanhaakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah hatukatazi sisi kutokamana na wale ambao hawajatupiga vita katika dini yetu wala kututoa katika majumba yetu, tuwafanyie wema na uadilifu. Allah yuwapenda waadilifu, kinyume na walivyo Khawarij. Khawarij hutoa picha nyingine ya Uislamu kuwa ni dini ambayo ni kuua tu, kumaliza tu. La, ikawa kila mahali wewe uua, maadamu si Muislamu, hata akiwa yuko katika ahadi na Waislamu, hata akiwa yule mtu hajapiga vita Uislamu, wewe maliza tu. La, hakufanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu kijana wa Kiyahudi, Yahudi alivyokuwa mgonjwa akaenda kumtembelea. Tizama kule kumtembelea tu ikawa ni sababu katika sababu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza katika Uislamu. Kwa muamala mzuri ni jambo muhimu sana katika kuwalingania watu katika Uislamu, muhimu sana, hasa ukimuona yule ambaye si Muislamu haja kupiga vita katika dini yako, amiliana na yeye muamala mzuri na umlinganie katika Uislamu. Pengine hajui chochote katika Uislamu. Wangapi katika watu lau kama ungewaambia tu kuhusu Uislamu moja kwa moja wangeukubali na kusilimu. Kwa watu wachangamke katika hili.
Kila nafasi unaopata walinganie watu katika Uislamu. Una mfanyikazi nyumbani si Muislamu, mlinganie katika Uislamu. Polepole mvutie, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuongoza. Na wewe huku pia jukumu la kuwa wewe ndio wamuongoza. Wewe jukumu lako ni kufikisha tu, anayeongoza nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe fikisha tu. Ukishafikisha wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe akitaka kumuongoza atamuongoza. Wewe jukumu lako kufikisha. Wa min fawaidihi, katika faida zinazopatikana katika hadithi hii, anna sana'i'a al-ma'ruf taftahu qalba al-mad'u, kule kuwafanyia watu wema hufungua nyoyo za wale unaowalingania. Fanyie wema. Wa hadha min al-fiqh fi ad-da'wati, na hii ni katika ufahamu mzuri katika da'wa, katika fiqh, katika da'wa. وكان هذا من هديه صلى الله عليه وسلم في الدعوة إلى الله. Hii ni katika muongozo aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulingania watu katika njia ya Allah, bikalimatin jamila au hadiyatin tayyiba, kwa neno zuri uzungumze na watu vizuri, au kwa zawadi nzuri ukampa mtu zawadi, hasa wale awamu wanaokuja kuhudhuria katika vikao vya ilmu, wapendezee. Si wewe wataka kupewa tu. Kuna baadhi ya watu waniona hata kanzu hawanunulii bwana. Yaani wewe kumbe wafanya fanya wataka kununuliwa kanzu. Na kila siku nawasomesha, hata siku moja basi mmoja anialiki sinia ya pilau. Mlinganizi wewe mpapa, wewe papa, wewe watu watakukimbia. Hawawezi watu kuishi na mtu kama wewe. Lazima uwe mkarimu kama mlinganizi. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani alivyokuwa mkarimu. Nyote mafahamu kisa cha yule badwi aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona mbuzi nyingi zimekuja za sadaka au ngawira kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia yule bwana, akamwambia, wapendelea uwe na mfano wa mbuzi kama hawa wawe wako? Yule bwana sema napenda sana. Anambia basi wako hao, chukua nda nao, ni wako, nishakupa. Yule bwana awachukua wale mbuzi, awachunga, wapeleka kwao, huku wapiga kelele, aslimu ya qaum, awaambia jamaa zake, silimuni, mwachelewa. Fa inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha al-faqr, Muhammad atoa kutoa kwa yule ambaye haogopi umaskini, atoa. Alayhi salatu wassalam. Angalia alivyomwathiri, akawa ni sababu huyu kuwalingania watu wake katika Uislamu. Na mifano kama hii iko mingi, nyote mwaifahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa alayhi salatu wassalam, na huruma na rehma na watu. Wakati mwingine mpaka waweza kunusuriwa kwa batil na awama, waweza kuwa ni batil lakini nafanaye. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa mpampa kitu zawadi nini. Na hii imetokea Sudan. Kuna mmoja katika walinganizi wa sunna alikuwa yuwajua kuwa da'wa ya sunna haikubaliki pale, akawa yuamiliana wale awamu kwa muamala mzuri, awapa zawadi, awapa. Akipata senti yule ajua ana tabu, ampelekea, shika hii itakusaidia. Amiliana nao muamala mzuri. Sasa kuna mmoja njibonge hivi kubwa, lina miguvu hivi, pia ni ratib pale msikiti. Siku moja akatoa kalima akazungumza kuhusu tauhid, akasimama sufi khurafi apiga kelele, wewe so jamaa ambaye apiga kelele za nini? Si huyu afundisha qala Allah qala, sema huyu wapinga, asema hakuna mawali. Si wajua uongo wao vile wanavyo, hakuna mawali. Astaghfirullah. Yule jamaa kubwa lile asema hata mitume hakuna, kwani nini? Hamguse uone. Kufru, akazungumza kufru yani. Lakini yani kwa namna alivyoathirika na ule wema tuwafanyiwa, yani wacha mawali pia, Hata akasema mitume wako mimi nitamtetea, makosa zungumza neno la kufur, lakini lazima afanye nini? Amnusuru. Ami hajui chochote, akuzungumza kuwapinga utume, yani haumfanyi kitu. Nini? Ni ule wema alikuwa yofanyiwa. Sasa wewe mwambia kusema hivyo makosa, si sawa. Mitume wapo na mawalii wapo, tunatumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kule kuwafanyia wema wale unaowalingania ukaishi na wao vizuri na ukarimu ni sababu ya kuwaathiri sana kuifuata haki na kuikubali kabisa. Wala hii haionyeshi kuwa mbona yuwahonga yule. Wewe angalia watu wa batil katika Rafidha namna gani wanaobeba watu, wanavyobeba watu. Akiwekewa tu mtu ration kila mwezi basi waamshia kijinga tu na iwajua wazi ni batil. Sasa wewe mtu wa haki ndio watakana uwe hivyo. Wewe mtu wa haki ndio watakikana uwe mkarimu, uwe karibu na awamu, uwasaidie kwa neno zuri, kwa zawadi, au iyadatin, uende ukawatembelee wakiwa wagonjwa, au lutfin fil khitabi, upole katika mazungumzo, au rifqin fil muamala, upole katika kuamiliana na wao, ila ghairi dhalika, na mengineo katika njia kama hizi. Wa kathiran ma yati fi hadi nabina sallallahu alaihi wasallam mithlu hadha, mara nyingi utaona jambo kama hili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. فلما عاد صلى الله عليه وسلم هذا المريض وأدخل عليه أنسا وسرورا قال له حينئذ أسلم. Mtume sallam alipokuja kumtembelea kijana wa Kiyahudi akaingiza furaha katika moyo wake, hapo hapo akaichukulia nafasi ya kumuita katika nini? Katika Uislamu. Aslim, silimu. Fasharaha Allahu sadrahu lilislami faaslama, Allah akakifungua kifua chake kwa ajili ya Uislamu akasilimu. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم من عنده وهو يقول الحمد لله الذي أنقذه من النار. Mtume salama akatoka pale akiwa yosema maneno haya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuokoa kutokamana na moto. Kwa muamala mzuri ni jambo muhimu sana katika da'wa. Hii ni faida adhima tunaopata katika hili tukio. Kwa daia atakikana aamiliane na wale anaowalingania kwa muamala mzuri, wahisi zile tabu zao, uko pamoja na wao. Si lazima uwe utakuwa tajiri, la la la. Akiwa mgonjwa ukienda kumtembelea ni muamala mzuri, kuzungumza na yeye maneno laini yule unayemlingania ni muamala mzuri. Kwa njia hii biidhnillahi taala ni sababu ya watu kuifuata haki na kuinusuru, hasa katika hii asri tunaoishi. Watu wamechora sura mbaya sana ya Ahlus Sunna, na maskini wengi katika awamu wakawaamini wale duatu su kuwa yale wanaoyasema ni kweli na si kweli. Sikia hawa msikiti wao ukienda bwana, suruali yako pale kama ndefu yakatwa, wana makasi pale mlangoni. Hamjasikia maneno yasema? Yasemwa. Jamaa husema msikiti fulani ukienda kuna jamaa ngeti na makasi pale mlangoni, ukiingia tu ya kukata suruali yako pale chini, kama kanzu yako ndefu haikatilia mbali. Na watu katika awamu waamini kuwa ni kweli, na kama wanyuanyua ndevu wawekwa safu ya nyuma, waambiwa wewe mwanamke, wanaume wenye ndevu ndio waswali mbele. Na mtu aweza kutoa hii story akwambia nilikuwepo mimi, nilikuwepo, sikwambii mtu wa mbali, mimi mwenyewe nilikuwepo, na mimi sina nyoa ndevu nikaambiwa rudi nyuma. Wewe ukasikia kweli bwana, si wazungumza alikuwepo. Uongo mtupu shekhi, uongo mtupu. Na mtu hamchi Mungu aeleze ile tukio kama alikuwepo kweli. Ya subhanallah.
Sasa sisi tuishi katika mujtamaa wa aina hii. Wewe enda mahali watu washakuangalia na sura, yule do, ngoja usikie. Sasa aje akute tofauti na vile watu wanavyosema. Si hivyo kabisa, uongo mtupu, maneno ya uongo wasingizia. Hawanayo hayo mambo wanayozungumza. Sema kumbe msema uongo. Ni kama wale walisema hawa hawampendi mtume, hata katika khutba zao za Jumaa hawamswalii mtume alayhi salatu wassalam. Mara akifika pale asikia khutba, qala Allah ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallam akifanya kadha, na alikuwa Mtume sallam akihimiza kadha. Asikia sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam, alayhi salatu wassalam, kichwa cha mzunguka. Si naambiwa hawa hamswali mtume, hawampendi. Mbona khutba nzima mwanzo mpaka mwisho ni aya za Qur'ani, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawampendi mtume vipi? Ndio pale ule muamala mzuri waja, mimi basi niko na nyinyi bwana, mimi niko na nyinyi. Kwenye daura ya mwisho ya wito tulikwenda mara ya mwisho kabla ya Dhulhijja ile, kulikuwa na bwana mmoja ni mkulima nafikiri, atoka huko asikia sauti ya ile daura, kaja kakutana naye pale mlangoni msikitini. Baada ya nafikiri ilikuwa ni wakati wangu kutoa muhadhara, nikimaliza akaniongojea nje. Asalamu alaykum. Salam. Ana mimi natoka huko, nilikuwa nalima lima huko, nasikia sauti nikaja kusikiliza. Ilikuwa nitaka kujua huu wahabi nini huu, hawa mawahabi nani hawa? Nasikia watu tu kule sema hawa wazungumza wa mawahabi hawa. Nikaja mimi kusikiliza, niambia ukawaonaje hao mawahabi? Asema maneno yaingia akilini kabisa, maneno yaingia akilini, mmeelewa kabisa, si maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wewe wataka ujue kuwa namna gani watu wanavyochafuliwa akili. Sasa nikuja kunifuata niambia, naomba bwana ukija tena njoo na vitabu hivi mtuganyize, nataka kujua zaidi huu wahabi nini. Naambia usi wahabi, hizi ni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hawa maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ndio maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maadui wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wazungumza hivyo hawa makhurafi khurafi masufi hawa maadui wa sunna. Sasa kwa ule uadui wao wataka kuchapa kuharibu sura ya wale watu wa haki, ndio waita mawahabi, waita nani. Lakini si kweli ya mambo yote, wewe futa kwenye akili yako. Kwani wewe usikia baya nimezungumza, sema maneno yaingia akilini. Kwani mtu nafikiri tulikuwa tunazungumza tauhid, wataka nani aombwe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Yeye peke yake. Kwa watu wamechafuliwa vichwa, wamepewa sura tofauti ya ahli sunna, na hawa ahlul bid'ah hawamchi Allah katika kusema uongo, hawajali. Mimi naona nakala imeandikwa na Ansar Sunna wale wa Tanzania au wa Tanga. Juzi nani Sheikh Abu Hashim alikwenda kwenye harusi Jumamosi nafikiri iliyopita, wametoa nakala majadida wavamia na kupora mamlaka aliyopewa Sheikh Salim Bafadhil, mdhamini wa taasisi ya vijana wa Ansar, kusimamia harusi ya mtoto wa Lakh Salmin Al-Jabir, mdhamini wa Baraza la Sunna Tanzania, Basuta. Hii Basuta usiseme Mombasa, waweza kuonekana sema Bashuta, watu wakacheka. Hii tajeni huko huko. Kisha hapa kukaandikwa sijui wakavamia majadida wakavamia. Sasa leo mmemwona Sheikh Abu Hashim nikacheka, naambia da, nasikia mmevamia. Alicheka kwa sababu urongo mtupu, wallahi uongo mtupu mwanzo mpaka mwisho. Barahayani andika uongo mtupu humo, hana haya. Wa idha lam tastahi fasna ma shi'ta, mwanzo mpaka mwisho uongo mtupu andika uongo, hana ukweli moja tu. Mara sijui yani kama wamepigania ile maiki ile wakaweka wao kando, ukisimama utafikiri watu mababe mababe hivyo wankuja, kumbe mambo ya mpango tangu na mwanzo. Ile harusi atakayezungumza ni huyu, atakayezungumza. Sasa wao hawakupangwa.
Sasa kwa vile hawakupangwa na wafuasi wao wamehudhuria, labda walitaka kuonesha watu kuwa sio kuwa tukupangwa, tulipangwa, lakini wale jamaa wakaja wakatuvamia. Kwa sisi tukaona haina haja ya vurugu kwenye harusi ya watu. Alafu hapa akazungumza hii ratiba ilivyopangwa hata ni kinyume na sunna. Sasa ulikuwa watakia nini kama ni kinyume na sunna? Mbona wasema mmeporwa? Si kinyume na sunna? Iwache basi. Kile ninachotaka kueleza ni kuwa watu wa bid'a hawana haya, pole pole, hawana haya katika kusema uongo. Kaa tu chini, kaa, nyosha mguu, nyosha mguu, kufaganzi. Kwa ahlul bid'a sasa hawa wajiita ansar sunna hawana haya, hawa makhurafi watakuwaje? Si squared. Hii ndio hali, wallahu musta'an. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kuamiliana na watu muamala mzuri ili kuwavutia katika sunna. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.